Yesu asifiwe. Naomba tukae. Askofu Mkuu wa TAG, mtumishi wa Mungu Dr. Barnabas Mtokambali, makamu askofu mkuu na kamati yote ya TAG, maaskofu wote waliopo wengine na watumishi wa Mungu, wachungaji wote mliohudhuria kwenye mkutano huu, itifaki imezingatiwa. Kwa niaba ya The Evangelistic Assemblies of God EAGT Tanzania, ambalo pia liko kila mahali huko nje, nasimama leo mbele zenu wana TAG kupokea tamko hili. Sitakuwa na maneno mengi kwa sababu yote aliyosema askofu mkuu wa TAG ni mawazo yetu ambayo tulitazamia yangetokea na tungekuwa tayari kuyapokea. Biblia, neno la Mungu katika Mithali sura 25 mstari wa 11 inasema, neno linenwalo wakati wa kufaa ni kama machungwa katika vyano vya fedha. Leo tunaona neno linalonenwa wakati wa kufaa la kusema mgogoro umekwisha. Nasi tunafurahi sana kwa neno hilo. Unajua, kama machungwa yangechujwa vizuri, yangewekwa kwenye glass safi, ungeyatazama wakati una kiu, ungetamani kama kuna maneno mengine wangeacha ili uchukue glass unywe. Na ndicho ambacho EAGT ilitazamia kwa muda mrefu, kwa sababu ilijua kwamba EAGT na TAG wote tumeokoka na ni watoto wa Mungu muumba mbingu na nchi, mtakatifu sana. Wakati watoto wake aidha inatokea wakatofautiana, yanajua mwisho wake saa ngapi, wakati gani atawaleta pamoja. Na ndio linalotokea mbele yetu sasa, tunalishuhudia kwamba Mungu alijua tarehe kama hii tutakaa pamoja hapa kumaliza jambo hili kwa pamoja. Yeye kama Mungu muumba mbinguni wa nchi, ajuae mwanzo na mwisho wa jambo, jambo hili alishalimaliza. Lilibaki sisi kwetu mioyoni mwetu na vinywani mwetu. Mioyoni mwetu tunaona nini na tunasema nini? Lakini kwa wakati na majira imefika, mioyoni mwetu tumeona kuachilia, kwa sababu sisi ni ndugu. Na ndio maana sasa tunatamka kwamba kila kitu kimeisha. Zile mali tulidhani ni za nani na za nani, Mungu alisema mbona wote ni watoto wangu, kwani mseme ni zetu? Ndio maana leo amelitimiza lile lilikuwa moyoni mwake, tujue mali zilikuwa zetu wote. Ile tofauti iliyokuwepo ni adui alitumbukiza kitu ambacho kwa wakati na majira hatukuwa tayari kukiona lakini wakati ulipokuja tumekiona. Tunasema asante Mungu. Nami kwa niaba ya The Evangelistic Assemblies of God Tanzania, tulikuwa juzi baada ya kukaa ile tarehe 30 kukaa pamoja na viongozi wa Tanzania Assemblies of God kama alivyoeleza kwenye ule haya makubaliano mkataba, tuliona kuna muhimu sisi tuitane haraka. Tukaitana lile baraza kuu la EAGT tarehe 14 kwamba kuna jambo hili Mungu amelileta, imetamkwa na ndugu zetu wa EAGT, wa TAG, ni vizuri tulisikie pamoja. Ndio wakati ule tukalisoma mbele ya ile baraza kuu la uangalizi, kwa sababu tuliombwa na ndugu zetu wa TAG kwamba wana mkutano. Isingekuwa rahisi kuita wote kwa wakati mmoja kwa muda uliokuwa mfupi. Tuliona tuitane baraza la uangalizi, na wote kwa pamoja waliposikia tamko hili waliinuka na kushangilia kwa vifijo na nderemo, wakisema asante Mungu kwa wema wako, upendo wako, umeturudisha mikononi mwako, tuwe na sura yako kutoka mioyoni mwetu, ili tunapotazamana huko tukionana ndugu zetu tuone ni sisi tumeonana ndugu. Tunapofanya kazi hii uliotuitia tuifanye kama watoto wako wamoja, na kama vile unavyosamehe mtu aliyekuwa mwenye dhambi akisikia Injili anatubu, unamsamehe, alafu ukumbuki. Neno hili umelileta ili lisikumbukwe tena mioyoni mwetu, kwa sababu inawezekana kwa namna moja au nyingine hata wengine walikuwa hawalijui, kwa sababu ni kizazi kimeendelea kuzaliwa njiani, pengine wachache wanaojua, lakini wajue sasa, kwa sababu pengine walikuwa na tetesi kwamba yale yamekwisha. Ndio ndugu yetu aliyetamka hapa, mtumishi wa Mungu, askofu mkuu wa TAG, kwamba sasa yasikumbukwe tena, uhasama usiwepo tena, maneno mabaya yasiwepo tena kwa mwingine. Tutazame mbele juu ya kazi kubwa tuliyoachia, ambayo Ibilisi kwa namna moja au nyingine amechelewesha. Katika hali hii tukaanza kutazamana, tukasahau kutazama waliopotea na kuwaleta nyumbani kwa Mungu. Sasa yameisha. Kwa macho yetu sasa tunarudi na mioyo yetu yote kwenye Mathayo 28 mstari wa 18 mpaka 19, pale aliposema Yesu, nimekabidhiwa yote mbinguni na duniani, enendeni mkafanye mataifa yote kwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kushika hayo yote, nami ni pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Ndugu zangu wa TAG, mioyo yetu sisi ni kilio kumwona mwenye dhambi anarudi kwa Yesu, na shauku yenu pia nimeona ni ile ile mnaita miaka 13 ya moto wa uamsho.
Miaka 13 ya moto uamsho. Mbarikiwe sana. Tunashukuru Mungu ameturudisha kwenye kusudi lake, na kwamba hapo ndipo tuzame. Lakini huku sisi wenyewe tuliotumwa tukijizatiti kuwa mfano wa wale tunawatafuta. Paulo anasema nisije nikahubiri wengine mwenyewe nikifanyaje? Nikaachwa. Nafikiri sasa shauku yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunajiweka sawa zaidi ili twende sasa kama jeshi kubwa tukasambae duniani kote. Na kwa kuwa Yesu Kristo alisema nitakuwa nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari, tuna moyo mkuu na ujasiri mkuu kwamba sasa tutaitikisa Tanzania na mahali pengine kwa injili yenye uwezo kama ilivyoandikwa. Paulo anaandika katika Warumi 1:16, anasema kwa maana sionei haya injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila mtu aaminiye. Tunaamini Tanzania itaendelea kuokoka kwa wingi. Kwa sababu sasa jeshi wote tunalenga mishale kule, mishale tena hatulengani sisi. Kama nilivyosema, sitakuwa na maneno mengi. Tumepokea tamko hili la rehema, msamaha, kutambua juu ya mali kwamba ni mali zetu pamoja, mahali pa kutendea kazi. Tunangoja Yesu aje, kila mmoja akafanye kazi kwa moyo. Mungu akubariki askofu na kamati yako, lakini wana EGT, wana TAG wote, samahani narudia kule kwa sababu ndio imekaa humu. Na wana TAG wote tunawakaribisha, tuendelee kufanya kazi pamoja. Askofu mkuu ametamka, amesema sasa mkaende kuoa kwa Mwakipesile. Mlishaanza kuoa siku nyingi, maana nimeozesha ndoa nyingi zinasema huyu anatoka TAG, huyu anatoka TAG, lakini wachache hata sijui kama nimewahi kusikia kwamba wakwetu ameenda kuoa TAG. Wapo, wapo na wengi. Basi Mungu amemaliza. Tuwa moja, tuingie, tukaze mwendo katika kazi hii. Yesu amekaribia. Naomba nisimame nimshukuru Mungu. Tusimame. Baba Mungu mtakatifu, muumba mbingu na nchi, jambo hili ni la ajabu. Wewe ni wa ajabu, unatushangaza, umetushangaza. Tumeona wema wako na uaminifu wako